Nora. We Nora.
No, vipi? Poa.
Mbona uko hivyo?
Mawazo yangu yalikuwa mbali shoga.
We, vipi lakini?
Lakini hujafika kitambo.
Ah,
Karibu.
Asante.
Nimechoka.
Hey, shoga yangu, shida ilikuwa nini? Mbona uko hivyo? Nora. Nora. Vipi lakini?
Shoga yangu, sijui nianzie wapi kuelezea.
Mbona? Shida ni nini?
Sasa masuala hapa nyumbani.
Mm.
Niko na matatizo kiasi.
Matatizo gani?
Licha ya kuwa tu hizo kazi nafanya ndio nachoka, lakini kakangu amenibadilikia mimi.
Eh.
Mpaka sijui nifanyeje, sijui nianzie wapi. Mungu amenibadilikia mimi. Nikianza kuswali ni shida, nikianza kusoma Qur'an ni shida. Na ndio maana kila siku hizi unioni nikitoka nikija msikitini.
Pole shoga yangu. Mbona napitia hayo?
Shoga yangu, ndio hivyo.
Lakini sasa utafanyaje? Huyu ndo kakako. Lakini shoga yangu, unaonaje hizo taarifa ukamfikishia ustadhi? Anaweza kukusaidia. Jaribu kupika lakini sawa?
Sawa shoga yangu.
Ai, sawa, mimi naenda.
Shaka huyu ni Nora. Hivi alikuwa ananichungulia? Na kama alikuwa ananichungulia, ameona nilichokuwa nakifanya? Ah, nilimwambia sihitaji mtu katika hichi chumba. Aha, huyu mtoto anijue vizuri.
Assalamu alaikum.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Karibu binti Kaya, naona uko na hofu wewe mwenyewe. Karibu. Sasa binti, karibu tena kwangu. Na kuona umekuja kwangu ghafla, sikutarajia mgeni, ila na kuona na wasiwasi. Nini mbaya? Umekuja na hofu nyingi sana, nahofia kuna matatizo huko kwako, huko ulikotoka.
Ndio ustadhi, huko nilikotoka kweli si kwema kabisa. Kuna matatizo mengi. Kakangu amebadilika sana, yaani mpaka mwenyewe nachanganyikiwa. Anakataa nikiswali, anakataa nikisoma Qur'an, yaani kila jambo, yaani ninapohusisha tu mambo ya swala inakuwa vurugu nyumbani.
Sasa huyo kaka yako mbona aanze kukataza kuswali ama kusoma Qur'an saa hizi? Kulitokea nini? Ama pengine ulimkasirisha? Na inawezekana pia kuna jambo fulani linaloendelea huko nyumbani. Sasa binti, mimi nitakachokusihi, ule usia wangu utakaokupatia wewe, wewe usiache swala na uzidi kusoma Qur'ani. Wewe swali, usimsikize kabisa wewe kakako.
Ni sawa ustadhi, lakini mimi ninachoka kule nyumbani, mimi ninachoka kweli.
Ule usia wangu utakaokupatia wewe, wewe usiache swala na uzidi kusoma Qur'ani. Wewe swali, usimsikize kabisa wewe kakako. Mbali na hapo, itabidi nikupatie kitu na hicho kitu kitakusaidia. Huenda wewe kaka yako alitaka kujeruhi wewe na kukuharibu. Mimi nitakuandikia talasimu hapa, ukifika nyumbani utaichukua uende ukaichome, sawa? Ukimaliza kuichoma wewe nenda ukalale, alafu mengine mwachie Mungu. Sasa acha nikuandikie hapa.
Sio kitu kikubwa vile, lakini kitakusaidia. Sasa chukua hii, hichi ndio utaenda kukichoma. Sawa? Ukianza kukichoma, wewe nenda kalale. Mungu atasaidia inshallah.
Sawa ustadhi, nashukuru. Acha mimi nielekee nyumbani.
Sawa sawa, unaweza enda nyumbani na ukipatwa na shida yoyote usikose kunijulisha. Sawa sawa? Ah, jalie inshallah. Mungu akujalie.
Amina. Kwaheri.
Ah.
Kweli kikulacho kipo kinguoni mwako, na usichokijua sawa na usiku wa kiza. Unayecheka naye ndio adui yako.
Nora! We Nora! We Nora, sinakuita. Aha, alafu mimi nilikwambiaje masuala ya kuswali swali humu ndani mwangu? Mimi si nilikwambia kuna kuswali hapa ndani? Oh, yani mimi nazungumza na wewe alafu bado unajikuta umeinama. Naona sasa unataka kujua upande wangu wa pili. Yaani mimi kila siku nakwambia wewe. Nakwambia. Yaani mimi kuta sana unajikuta nakwambia alafu unajifunza wewe. Nitakuua Nora, nakwambia nitakuua mimi. Nakwambia kuna kuswali hapa ndani, unasikia? Wewe unataka kunitafutia kesi mtoto. Unataka kunitafutia kesi wewe. Ah, unataka kunitafutia kesi. Mimi nakwambia eh? Una kiburi eh? Usikii mikofi, si ndio? Endelea kuinama tu. Mshenzi mkubwa.
We Nora. Nora. Unakwenda wapi huko? Ah. Wewe? Ah, umemea ndevu, si ndio?
Binti, umetokea nini? Mbona umekuja huku alia? Onyesha huzuni, nini mbaya? Eh? Kumetokea nini huko ulikotoka? Hebu twende pale tukaketi unielezee kumetokea shida gani. Twende, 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 twende. Ah, keti. Hebu nieleze binti sasa. Kumetokea shida gani huko nyumbani? Mbona umekuja huko ukilia? Eh? Nieleze.
Ustadhi, nyumbani kumekuwa vibaya zaidi. Nilikuwa na swali, kakangu kaingia tayari akaanza kunipiga, kisa na maana mimi na swali.
Usilie basi. La binti, nyamaza. Usilie. Jambo muhimu ambalo nitakusihi sasa hivi, wewe endelea kuswali. Hata akushikie kisu, hata akushikie shoka, usiache kuswali na wala usimshughulikie. Ashajisahau tayari yule kaka yako, achana naye. Wewe endelea kuswali na Mungu atakufungulia mambo yako na atakuepusha naye pia. Sasa acha kulia, Mungu kunaye. Sawa sawa, usilie, wewe jikaze. Sasa wewe nenda pale msikitini ukatulie, acha nijitayarishe hapa kidogo, nitakuja huko tuzungumze zaidi, tuone vipi tutakavyofuatilia inshallah. Sasa usijali, jikaze, usilie.